KTN.
Moving on, there was chaos and commotion at Lemok Gardens Resort in the Kapseret constituency of Uasin Gishu County after a group of youth protested what they saw as oppression by powerful individuals in the county assembly.
The angry youth accused the Speaker of the Assembly of putting a gate on a public road to prevent customers from accessing the entertainment area.
However, the speaker claims it was an agreement with residents to put up the gate due to noise complaints from music coming from Lemok Gardens Resort and not his personal stance.
Huwa tunaajiriwa hapa. Sasa leo asubuhi nimepigiwa simu nikaambiwa ukuje kazi leo. Ukifika hapa kuna gate imewekwa. Tukauliza gate ni vipi mumeweka gate? Tukaambiwa leo hakuna event inafanyika. Tukauliza mbona event ifanyiki? Wakasema sijui speaker ndo ameajiri hawa wafunge gate.
Na pesa.
Tusijaribu kuingia.
Nimeingia hapo kazi, tulikuwa leo na event ilikuwa ifanyike. Mi nikaingia kwa kazi, basi mi nikaambiwa wamefungiwa, hawawezi ingia ndani, hawawezi access. Sasa mi mwenyewe nimekuja hapa nimeuliza mbona hamwezi allow biashara iendelee, wakasema hapana, si tumefunga hapa. Sasa ndio tunataka tujue this is a public road, mbona mtu amefunga hapa? Kuna mabwenyenye wawili wanataka kutumia mamlaka yao kuandamiza maskini, wanaumiza maskini, mtu ya chini mwenye anajitafutia.
Coming up in business news, sugarcane workers in state-owned millers continue with protests over delayed payments of their salaries and arrears.
Family is all about sharing.